Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Okay, ni kile kipengele cha mseto chipukizi ambacho tunatambulisha new artist ambaye huyu hapa umemsikiliza kazi yake ndio hapo ambayo imetoka, imekwenda hewani na utakuwa unamfahamu ni nani namzungumzia. Raundi ya pili Mambo Mseto mzazi pamoja na DJ Flash. Alafu tuko na mgeni hapa ndani ya nyumba, naomba ujitambulishe. Unakuita nani?
Lil Mizze homie.
Okay, Lil Mizze.
Lil Mizze. Yeah.
Alright, so Lil Mizze ndo nani? Hebu naomba ujitambulishe Lil Mizze. Jina lako halisi kwanza unaitwa nani?
Naitwa Philip Tuwei.
Aha, Philip Tuwei.
Yeah.
So hiyo Lil Mizze ilitokea wapi?
Lil Mizze ilikuja nikianza mziki. Yeah, so nikajiita Lil Mizze.
So inamaanisha nini? Kila jina lina sababu.
Mize.
Hakuna mtu anaweza amka tu akachagua jina kutoka kwenye alphabet.
I see. Yo, Mizze it's all about music.
Aha.
Alafu Lili ni live innocent life, yani aishi maisha mazuri yani. Yeah.
Ah, live
Live innocent life. Lil life.
innocent life.
Yeah.
Okay. Alright. Okay. So, Lil Mizze ndo jina lake, ni msanii ambaye unatokea wapi, maeneo gani?
Watamu huko.
Una represent Watamu.
Yeah.
Alright. So, nimesikia ngoma yako ambayo umeweza kuitambulisha kwanza. Inaitwa?
Naitwa Kameme.
Inamaanisha nini?
Kameme yani panganga, porojo, umbea.
Mhm. Aha. Aha. Azma ya kuandika wimbo ilikuwa nini?
Hiyo ilikwenda kwa kuna jamaa alikuwa wanaongea vibaya mitaani.
Mhm.
Yani nikianza mziki ile wanaongea hawezi yule dogo nini nini.
Mhm.
So nikaanza kushika ile touch.
Mm.
Ndo jamaa akaanza kusema ah, basi kijana yuko sawa, ndo nikaanza kuambia waache Kameme.
Aha. So hii hapa ndio kazi yako ya kwanza ambayo umeifanya hiyo hapo ambayo imetoka.
Yeah. Yeah.
Na tayari ulianza tayari kwa kuambia jamaa wasiku nini? Inakuwaje?
Yeah, walikuwa wanaponda sana.
Wasikuongee ama walikuwa wanaponda.
Yeah, walikuwa wanaponda.
Alright, unaamini kwamba una vigezo vya kutosha kuweza kutawala airwaves na kuweza kuburudisha, kuhamasisha na kufahamisha?
Yeah, naweza.
Aha. Okay.
Yeah.
So mipango yako ni gani kwenye fani?
Fani sahi.
Mm.
Sahi nataka nifanye videos kali kali na pia nipate collab za nguvu nguvu.
Aha. Mhm. Aha.
Yeah, na pia nipate watu wa kunishikilia yani.
Okay. So unatokea maeneo ya Watamu. Hebu izungumzie Watamu kwa haraka haraka. Watamu sifa zake ni gani?
Yeah, Watamu ni mji wa watalii, ni mji unapendeza na pia kuna ni amani, mji wa amani.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Yeah, watu pia vijana wanafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Nafahamu pia kuna wasanii na wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao represent maeneo ya Watamu. Ni katika mpango wa Mambo Mseto raundi ya pili itakuwa narudi na msanii Lil Mizze kama anavyojiita, ambaye atakuwa anakuja kuachia kazi yake mpya na pia kujizungumzia kidogo. Kwa hivyo usiondoke mtu wangu. Hii hapa ndo Mambo Mseto raundi ya pili, mzazi hapa ubavuni nipo naye mtoto kiume fulani hivi kutoka pande za Watamu. Anakupakulia mautamu ya kwake, kazi yake ambayo amefanya atakuwa anaitambulisha baadaye muda si mrefu sana. Anajulikana kama Lil Mizze. So Lil Mizze ndio yuko hapa, baadaye atakuja kuizungumzia kazi yake, na mimi napenda kujua kitu kimoja.
Yeah.
Unajua siku hizi inasemekana kwamba karibu kila nyumba ikosi msanii eh?
Yeah.
Na kuna wale ambao wanaingia kwenye usanii wana talanta na kuna wale wengine ambao wanaingia kwenye usanii kubahatisha.
Yeah.
Wewe ulipoingia kwenye usanii lengo lako lilikuwa ni lipi ambalo ulikuwa unataka kuachieve kitu gani?
Mimi katika usanii wangu nilikuwa nataka nifike mbali.
Aha. Aha.
Ni hit international yani.
Mbali ni wapi aise? Mhm.
Yeah.
Ili iweje?
Ili pia maisha yangu yapate kuwa mazuri, familia pia ipate kula poa.
Mhm. Aha.
Yeah.
Na hii jamii ambayo inakuzunguka, ambao wanasikiliza mziki wako ama wanataka kusikiliza mziki wako, wanafaidi kitu gani kutokana na muziki wako?
Yeah. Ne ujumbe.
Mhm.
Yeah, na wanapatia na ujumbe mzuri kwa jamii, kuelimisha jamii yani.
Aha. Aha. Okay.
Yeah.
So kilichokuvutia kuingia kwenye usanii ama watu ambao walikupatia inspiration ukasema bwana mimi ningependa kuwa kama fulani ama zaidi ya fulani ni nani?
Yani kuna mchizi wangu aitwa Lil Wayne.
Mhm.
Yeah, mimi napenda kazi za Lil Wayne.
Oh, ndio maana pia ukajiita Lil Mizze. Aha.
Vitu kama hivyo yani, kwa sababu yani nilipenda venye anavyofanya yule jamaa.
Okay.
Yeah.
What do you learn from Lil Wayne?
Yani amenifunza mambo mengi yani katika
Kwa mfano, kitu gani ambacho unajifunza binafsi?
maisha, mambo na rapping pia.
Mhm. Mhm.
Ya hii flow yangu inapokwenda pia.
Aha. Kwa hivyo kuna vitu fulani ambavyo unavipata kutoka kwake.
Yeah. Nimeiga kutoka kwake pia.
Okay. Je, jamii ya Watamu inaweza ikafurahia nini ama ikasema kwamba umeiwasilisha vipi kupitia kwenye muziki wako?
Watamu. Kufanya kazi nzuri.
Mhm.
Yeah, si kazi mbaya, kazi nzuri ili watanipitisha.
Okay. Je, kuna changamoto, matatizo ambayo unahisi kwamba watu wa Watamu wanapitia ambao unaweza kutumia muziki wako kama chombo cha kuweza kutangaza?
Yeah. Yeah, viko.
Kwa mfano, tatizo kubwa ambalo linasibu watu wa Watamu ni gani?
Unemployment.
Unemployment.
Yeah, kuna unemployment alafu
Vijana wengi hawana kazi.
vijana wengi hawana kazi, ndio naweza kusema.
Ndio kitu kikubwa ambacho kina.
Kubwa sana tatizo.
So kukiwa kuna changamoto ya ukosefu wa kazi, kuna kuwa na visa vya uhalifu. Je, Uhalifu upo sana Watamu ama wanajituma kufanya nini ili kuweza ku
Watamu walifu hakuna.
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 So vijana wanafanya nini?
Vijana wengine wamepotea, wengine wanakula unga, ya vitu kama hivyo ndio viko, lakini walifu zi.
Aha. Okay.
Lakini ni zile changamoto tu, maisha ni magumu.
Alright.
Yeah.
Naamini ya kwamba kwa kumsupport Lil Mizze utakuwa unasupport pia talanta ambayo ni kijana ambaye ana uwezo na ana create ajira kupitia talanta yake. Takuja kwenye round ya tatu kutambulisha kazi yake. Round 3, karibu tena. Mambo Mseto, mzazi Willy M Tuva. Siko peke yangu kwenye show, si unajua desturi ya mzazi na kuwa na DJ Flash. Alafu hatukosi wageni. Leo hii nimepata bahati nzuri ya kuwa na mwanadada ambaye atakuwa anakuja baadaye kwa ajili ya kuweza kupatia mziki wake, kujitambulisha na kupatia mziki mzuri. Kabla ya hapo niko na msanii kutoka pande za Watamu anaitwa Lil Mizze, ambapo amejizungumzia, amejielezea, ameizungumzia Watamu na sasa hivi imewadia wakati ambapo anakuja kutambulisha kazi yake ambayo imemleta Nairobi, all the way kutoka Nairobi. Na hichi ndio kitu ambacho wanasema ni vizuri sana msanii wewe unajituma. Sometimes you go out of your way, yani unajituma, una go the extra mile kuweza kuachieve ndoto yako. Sio kila mmoja anaweza kuwa hapa, lakini naamini ya kwamba kuna njia mwafaka ambazo unaweza tumia kuweza kufikisha mziki wako ili uweze kusikika kwa wale ambao unawalenga kupitia kwenye radio. Mambo Mseto ni show ambayo ipo na inalea vipaji bila kubagua sehemu yote ile ambayo upo ama sehemu yote ile ambayo utakuwa, unaweza tu kuwasiliana nasi na bila shaka tutakupatia nafasi. So huyu hapa ametoka Watamu na hapa amekuja kuweza kuitambulisha kazi yake. Lil Mizze, tambulisha kazi yako.
Yeah, kazi inaitwa Shikilia.
Aha.
Ya, nimefanya na Bribe huko Watamu, ya under producer Lamic Boy, ya Up Neptune Records.
Okay, hii ngoma inazungumzia nini?
Hii ngoma ni kama nimepata dem katika maisha yangu, ya au dem amedecide kunipenda.
Aha.
So pia mimi nikadecide kumpenda. So nikaamua nimshikilie.
Okay.
Unaona sasa ndo nikapiga hiyo idea.
Alright. So Bribe, hebu mzungumzie Bribe. Ni msanii ambaye ashakuwepo hapa kwenye Mambo Mseto, lakini mzungumzie kwa nini labda ulifikiria umuhusishe yeye kwenye hii collab.
Bribe ni msanii ambaye ana bidii, ana sauti poa, alafu ni mtu ambaye ana idea kibao yani.
Okay.
Yeah.
DJ Flash sababisha. Lakini tunamalizia na kaka hapa hivi ambapo nakupa nafasi kuweza kusema kauli yako ya mwisho mshikaji wangu, na unawaambiaje mafans wako wakupateje kwenye mitandao na vitu kama hivyo hapo.
Yeah, Facebook nipate kama Lil Mizze Philip. Alafu Twitter nipate kama Lil Mizze Kenya. Instagram Lil Mizze Philip.
Okay.
Yeah.
Lil Mizze inakuwa spelled namna gani?
L I L M I Z Z E.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa kuja. Najua kuna mengi ya kusema, kuna watu ambao wamekufikisha hapa ambao ungependa kuwapatia ma shout out.
Yeah, nasema nawashukuru nyote kwa kunisikiliza. Yeah, na nime appreciate.
Okay. Kuna maneno ambayo unatumiaga kwenye nini nyimbo zako sijui W?
MW Siri, M Malindi, W Watamu.
Okay, hii inamaanisha? Aha.
Siri.
So inamaanisha unaunganisha yani Watamu na Malindi.
Naunganisha. Yeah.
Alright, shukran sana kwa kuja kwenye Mambo Mseto.
Yeah, nimeshukuru mzazi.
Na bila shaka sitafanya kazi ambayo ni yetu kuweza kupatia support kwenye kazi yako hiyo ambayo umefanya na Bribe.
Au sio?
Rocking your radio. This is Mambo Mseto. Keep it locked.